Uhali gani mwanamichezo, lakini pia mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu ni Asha Kabuga, anahakikisha nakuletea picha nzuri kabisa ikiwa ni asubuhi mwanana kabisa ya tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, tukiwa maeneo fulani hivi kwa ajili ya kupata kujua nini kinaendelea katika kurasa za mbele kabisa za magazeti. Kama ambavyo unashuhudia, niko Mwananyamala, wenyewe wanakuita Mwananyamala A. Nitauliza pia kwa nini panaitwa Mwananyamala A. Upande wangu wa kulia kuna gazeti, upande wangu wa kushoto pia kuna gazeti. Niko hapa asubuhi watu wakiendelea kupata kahawa, lakini kabla sijakwenda kusoma nao magazeti, nikwambie habari nzuri kutoka kwa K4S Security. Hawa ni mabingwa walinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa nchini Tanzania. Nazo pia habari nzuri za NMB Marathon. NMB Marathon itafanyika tarehe 24 Septemba katika viwanja vile vya Leaders Club Dar es Salaam. Fedha zote ambazo zitapatikana katika NMB Marathon zitapelekwa katika hospitali ile ya CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye fistula. Jinsi ya kujisajili na NMB Marathon, nenda kwenye ukurasa rasmi wa NMB Tanzania kwenye bio pale, gusa ile linki, moja kwa moja itakupeleka katika nafasi ya kujisajili na NMB Marathon. NMB Marathon, mwendo wa upendo. Bila kupoteza muda na wakati, sasa nianze na upande wangu wa kulia ambako atajieleza amekamata gazeti gani, lakini pia atatuambia nini kimejiri katika kurasa za mbele kabisa za gazeti. Bana kwema, unaitwa nani?
Safi kabisa. Habari. Mimi naitwa Atibu Maganga.
Atibu Maganga, umeshika gazeti gani?
Nimeshika gazeti la Mwanaspoti na ni gazeti bingwa la michezo kwa upande wangu.
Gazeti bingwa la michezo, tuambie mbele kabisa hapo kumeandikwa kitu gani?
Mbele kuna habari kubwa kabisa kwamba inayosema Simba akili mingi, waja na mikakati mizito, Zoran ya tamba yafuata mechi mbili Sudani, ambapo chini pia kuna habari ambayo inahusu Yanga.
Hebu subiri. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Young Africans.
Shabiki wa Young Africans. Soma tena kwa nguvu.
Juu kuna habari inayosema kwamba Simba akili mingi.
Simba wana akili mingi.
Yeah. Waja na mikakati mizito, Zoran ya tamba yafuata mechi mbili Sudan.
Sawa.
Yeah. Chini kuna habari nyingine inayohusu Young Africans ambayo inayosema kwamba mipasi Yanga ya mshtua Nabi kurudi na moto mechi zote za CAF da.
Ile mipasi ya Yanga ile vipi uliona kwenye mechi ya Polisi Tanzania, lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union?
Yeah, Yanga kwa kweli sasa hivi wameimprove sana, mipasi imekuwa kama ni kawaida.
Pasi zimekuwa kawaida.
Kwa sababu takriban tuna miaka kama mitano minne ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kama dakika 4 za mwisho Yanga waliweza kupiga pasi karibia 96 bila mpinzani kugusa, ni kitu kikubwa sana katika soka la Bongo.
Pasi 96.
Yes.
Ulihesabu?
Yeah.
Hatari,
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, ina maana hiyo inaakisi mabadiliko kwa upande wa Yanga na mwalimu Nabi, ina maana amefanya kazi kubwa sana kujenga kikosi chake.
Lakini tuambie, unaiona wapi Yanga kwa msimu huu tofauti na msimu uliopita?
Kidogo kwa upande wangu wanaleta matumaini. Kama wataendelea na moto huu, ina maana wanaweza wakafanya vizuri zaidi ya miaka mingine iliyopita, na hasa kwa upande wa kimataifa, kwa sababu kwa miaka mingi sana Young Africans imekuwa ikiishia mapema tu raundi za awali, wamekuwa wakitolewa lakini kwa sasa kwa kikosi ambacho wako nacho na kwa mwalimu ambaye wako naye, na maana ameshakuwa ameijua Yanga sasa hivi jinsi ilivyo, ametengeneza kikosi ambacho yeye mwenyewe anakitaka, inaleta matumaini kiasi fulani.
Sawa, niende pia na upande wangu wa kushoto. Bana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ambrose Ambrose.
Ambrose, umekamata gazeti gani?
Hii inaitwa Champion.
Champion, mabingwa.
Ndio mabingwa.
Tusomee sasa ambayo yamejili hapo mbele kabisa katika kurasa hiyo ya gazeti.
Upande wangu wa kushoto wanakuambia Onyango hana furaha Simba.
Onyango, unahisi ni kwa nini atakuwa hana furaha?
Kwa sababu hapati muda mwingi wa kucheza. Amewekwa benchi na mtu mmoja anaitwa Ouattara. Ndio amemweka benchi huyu jamaa.
Wewe ni shabiki wa timu gani kabla sija?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Kama ni shabiki wa Simba tuambie nafasi ya Onyango na Ouattara, ni kitu gani kinawatofautisha hawa watu wawili?
Tofauti sio kubwa sana, isipokuwa ni maono ya kocha ndio anaona kwamba Ouattara anafaa zaidi.
Sawa, tuendelee.
Rasmi Zoran achinja watatu Simba. Yuko star mkongwe wa kimataifa mmoja, aisuka timu upya, atangaza vua ya mabao.
Yaani Zoran Maki anakiandaa kikosi chake.
Ya, anakiandaa upya.
Hao watatu unahisi ni kina nani?
Wamewekwa wazi hapa. Kuna huyu John Bocco ambaye ni captain, kuna Kapama, kuna Akpan, ila huyu Phiri huyu sina uhakika zaidi. Ila hawa watatu nina uhakika.
Kwa nafasi ya sasa hivi ya ushambuliaji pale mbele kwa upande wa kikosi cha Simba, unadhani Bocco asingepata nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza?
Kwa maelezo ya kocha anaona kwamba kwenye mbinu zake yeye haendani nazo, lakini sio kwamba sio mchezaji mzuri.
Bocco. Katika hawa watatu kuna Moses Phiri, Nasor Kapama pamoja na Victor Akpan. Wataje nani na nani ambao unahisi hawa kwa 100% wanaweza wakapigwa panga lile la Zoran Maki?
Huyu Kapama, Akpan, hawa ndio kocha hawa hawakubali. Ila huyu Phiri unaona anamkubali kwa sababu anampanga kwenye mechi na anafunga magoli.
Sawa, hapo tuendelee.
Mabosi waweka kitimoto mastaa Yanga.
Mastaa gani hao unahisi ambao toka wamewekwa kitimoto?
Mastaa wa Yanga si wanajulikana, kuna Aziz Ki, kuna Fiston Mayele, kuna Bernard Morrison, hao ndio mastaa ambao mimi nawajua wa Yanga. Kwa sababu mimi
Wewe umesema ni shabiki wa Simba, mchezaji gani pale Yanga ambaye anakuvutia?
Bernard Morrison.
Bernard Morrison.
Yeah.
Huyu ambaye ameondoka Simba huyu.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu anajua kucheza na akili za Watanzania.
Hapo tu ndo anapokukosha. Ukiacha na Bernard Morrison mwingine ni nani?
Kwa wazawa au kwa wachezaji wa kigeni,
Yeyote yule, akiwa mzawa, akiwa mgeni.
Fiston Mayele kwa sababu anajua kucheza na wakati uliopo.
Unatamani pengine angeenda
Angeenda kujiunga na Simba yani.
saa yoyote hata sasa hivi.
Hata sasa hivi yani.
Mpunga uwekwe.
Kiwekwa tu yani aingie pale kwenye klabu ya Simba, wangemaliza kila kitu.
Hebu waambie sasa watazamaji wa Mpenja TV jamani, au mabosi wa Mpenja TV sasa hivi wanakuangalia hapa. Lakini pia viongozi wa Simba.
Wafanye tu jitihada nzuri, huyu kocha aisuke vizuri timu, asifukuze fukuze tu wachezaji ovyo ovyo yani. Kwa sababu wachezaji kama huyu Akpan amenunuliwa kwa hela nyingi, alafu leo hii anasema sio mchezaji, angewapa muda awaangalie. Hata huyu Bocco ninaoza ambaye amefanya mengi pale, ilibidi amwache kwanza. Hayo ndio maoni yangu.
Tumalize na hapo chini.
Anakuambia bosi Simba, yule mzungu tumpe muda, anajua boli. Yule mzungu kweli anajua boli.
Yule bana, na wewe unakubaliana na kwamba tumpe muda
Kubaliana nao. Ya, tumpe muda, azoee mazingira, ataweza.
mdogo mdogo.
Ataweza.
Unasikia? Mzungu apewe muda.
Mimi kwa upande wangu namuona wa kawaida.
Mzungu.
Yes. Namuona wa kawaida. Kafunga goli kama mshambuliaji kwa nafasi yake, ni kwamba imetokea baada ya golikipa kufanya mistake na beki wake. Ina maana kwanza singefunga pale mimi ningemshangaa. Kutokana na movement yenyewe jinsi ilivyokuwa, yani ningemshangaa sana. Kwa hiyo kwangu mimi sio kwamba kigezo kusema yule mzungu anajua sana. Namuona wa kawaida yani.
Unamsikia?
Huyo ni mshabiki wa Yanga, lazima aongelee kitu kama hicho. Lakini kiukweli mi naamini benchi la ufundi lisingemleta mtu ambaye wanajua kabisa kwamba hajui mpira. Kwa sababu huyu kocha ndo amekuja naye yule mchezaji. Yeye ni matakwa ya huyu kocha. Huyu kocha hawezi akakubali mtu anayekwenda kufanya naye kazi awe ni mtu ambaye hajui. Naona siwezi mimi nikawa fundi afu nimchukue msaidizi wangu ambaye hajui chochote, ambaye naenda kufanya naye kazi. Na maana ni mtu ambaye anajua mpira, ila tumpe muda kwa sababu kwanza ni mtu mweupe, mazingira ya huku hajayazoea. Kwa hiyo ndo ameanza kuzoea. Ana mechi mbili tu na anapewa dakika 20, 15 anafunga. Naona? Kwa hiyo tuangalie hata ile bao jinsi alivyolifunga ile, alijipasia mwenyewe akafunga. Ina maana ni akili ya mpira anayo, isipokuwa tu ni kwamba bado hajazoea mazingira. Ila huyu kocha anampa muda, kila siku anampa dakika 10, 20, atakuja kumpa nusu kipindi, atakuja kumpa mechi nzima. Kwa hiyo atazoea.
Sawa. Mchezo unaofuata mnacheza na Azam FC Yanga. Tuambie unatamani kuona nini?
Mimi natamani kuona ushindi na natarajia hilo.
Ushindi tu.
Yes.
Sawa.
Sema hivi kwamba Yanga kiboko.
Kiboko, yani Yanga una kiboko gani?
Yaani nasema hivyo kwamba Yanga kiboko kwa sababu gani? Msimu huu tumejisajili wachezaji wazuri, Afu kikosi cha Mwalimu Nabi yani kimekamilika. Kwa hiyo hamna timu ya kutusumbua. Baada ya miaka 4 nafikiri ndo labda watani wetu watarudi tena kwenye
We, baada ya misimu minne
misimu 4 tumewapa. Yaani tena hiyo midogo, lakini tunaweza tukapata 6. Wao wasubiri sana.
Yanga tu, yani Yanga inakuwa inapepea namna hii
Yaani ni Yanga tu, kwa sababu wewe fikiria Yanga yenyewe forward tu tuliokuwa nayo Mayele anawasumbua vibaya. Juzi kawatia 2
na bado.
na bado hiyo trailer hiyo ni kwa kwenye ngao ya jamii. Kwenye ligi sasa pointi 6 tunazo na goli kama 7 hivi. Yaani wasubiri sana mwaka huu.
Mbona umekaa kimya na ulikuwa unaongea?
Mimi bwana, mimi ni shabiki wa Simba. Mimi naongea hivi kwa sababu huyu anaongea vitu yani vitu kama vile ni kiukuda. Au sio bwana? Kwa sababu yani ile yani yeye anaongea vitu ambavyo sio shabiki, yani kishabiki shabiki tu tu.
Yaani wewe mkuda.
Mimi sio mkuda, huyu hajui mpira.
Kwa sababu
Lakini mtu anajua mpira, anafuatilia mpira kwa sasa Bongo. Yanga ndo kila kitu.
Yanga sio kila kitu.
Yanga ndo kila kitu dada.
Hapa ujue mwamba ngozi kila mtu vutia kwake. Kwa sababu Simba ujue hata mimi naweza nikasema Simba ndo kila kitu.
Vuta kwako
Au sio bwana? Simba ndo wenyewe na Simba wachezaji wazuri. Hasa yule mzungu mimi namkubali.
Yaani kati ya wachezaji wote unamkubali mzungu.
Mzungu namkubali sana kwa sababu
Unamsikia?
Namsikia huyu anakubali rangi tu, rangi ya chungwa. Sio unajua chungwa nalikubali nje ndani ujili bovu au vipi? Kwa hiyo anamkubali mzungu kwa goli moja. Na Mayele mimi nitamkubali kwa magoli mangapi? Juzi kamtia 2. Sasa mzungu ana goli moja, mzungu mwenyewe hajulikani katoka wapi. Mzungu aje kucheza soka Ulaya, aje kucheza Bongo mshikaji wangu. Sikafeli huyo. Huyo kashafeli.
Hakuna.
Kwa hiyo mimi nakwambiaje kwamba Yanga sisi tumekamilika, tuko vizuri. Kwanza kucheki kuna kama Aziz Ki kimweka Mayele pale, nikikwekea Morrison hapa.
Ongea kwa beki sana.
Kambole kwanza iko benchi kwanza, anafanya mazoezi mawili matatu. Yaani nakwambiaje kikosi nikikitaja huyu mwenyewe anatetemeka. Yaani Simba sona kaingia
Unatetemeka. Kama kweli unatetemeka.
Hapana, hapana, haiwezekani.
baridi.
Mimi naweza nikasema bwana mwache aongee, lakini siku ambayo hiyo
Kitu gani? Hana la kuongea,
upambanaji au sio bwana, uko mbele ya safari au sio bwana?
hana la kuongea, hana la kuongea, hana la kuongea.
Mbele.
Ameishiwa maneno.
Hana maneno ya kuongea ndugu mtangazaji, nakwambia hana maneno.
Sawa. Kwa mimi ndugu mtangazaji nimeishia hapo.
Sawa.
Sona kakimbia, hana la kuongea.
Mimi mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa Mpenja TV, niseme sina la ziada. Tulikuwa hapa maeneo ya Mwananyamala A tukipitia kurasa za mbele kabisa za magazeti ambazo zimejili asubuhi ya leo tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Tumepitia hapo, umepata kujua pia nini kimejiri. Kama una maoni yako weka hapo chini, sisi tutayapitia. Lakini kabla sijakwenda kupa mkono wa kwaheri, nikupe habari nzuri kutoka kwa Vunja Bei. Hawa wanauza lakini pia wanasambaza jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Nenda kwenye maduka yao kajipatie jezi original kabisa, bila kuwasahau Robi Sportswear wanauza viatu vizuri, wanapatikana pale Kariakoo mkabala kabisa na ile sheri ya Big One. Nao pia Johnson Traders wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwemo nondo, bati, mbao pamoja na tiles, wanapatikana pale Buguruni Chama mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Asha Kabuga, amehakikisha anakuletea picha zilizokuwa na ubora. Mpaka kufika hapo niseme sina la ziada. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
You are trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.